Mgombea urais wa chama cha Republican nchini Marekani, Donald Trump, ameituhumu Ukraine kwa makusudi kuficha idadi halisi ya vifo katika vita vyake na Urusi. Katika mahojiano kwenye podcast ya Lex Fridman yaliyoruka Jumanne hii, Trump alidai kuwa idadi ya vifo itakuwa kubwa zaidi kuliko watu wanavyofikiria wakati itakapofikia hatua kuweka wazi idadi ya majeruhi. Alisema Ukraine mara chache huchapisha ripoti kuhusu idadi rasmi ya vifo vya raia, na idadi hiyo ni ngumu kutathmini kwa kuwa hakuna hesabu huru iliyofanywa kutokana na ukosefu wa ufikiaji wa mstari wa mbele. Takwimu za hivi karibuni zilizotolewa Juni mwaka jana zilionyesha idadi ya vifo vya raia kuwa takriban 10,000. Hata hivyo, Oleg Gavrich, msaidizi mkuu wa wafanyakazi wa Volodymyr Zelensky, alisema wakati huo kuwa idadi halisi inaweza kuwa mara tano zaidi. Taarifa kuhusu upotevu wa wanajeshi pia imekuwa ngumu kuthibitisha, huku Zelensky akidai mapema mwaka huu kuwa ni takriban 31,000, wakati makadirio ya Urusi na ya kigeni yakionyesha kuwa inaweza kuwa juu zaidi. Wanadanganya kuhusu idadi, Trump alidai kwenye podcast hiyo. Hakueleza kwa nini anaamini Kiev inafanya hivyo, ingawa inachukuliwa kuwa ni jambo la kawaida kwa nchi kudanganya juu ya hasara za adui na kupunguza idadi ya hasara zao wenyewe wakati wa vita. Wanajaribu kuweka idadi chini, wanabomoa jengo lenye urefu wa vitalu viwili na wanasema mtu mmoja alijeruhiwa kidogo. Hapana, hapana, watu wengi waliuawa, mamilioni ya watu, Trump alisema. Ofisi ya kamishna mkuu wa haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imetoa idadi ya vifo vya raia au watu ambao sio wapiganaji nchini Ukraine tangu mwanzo wa mzozo Februari mwaka 2022 hadi Julai 31 mwaka 2024 kuwa ni 11,520. Shirika hilo lilibainisha kuwa idadi halisi inaweza kuwa kubwa zaidi. Maafisa wa Marekani wasiojulikana waliambia New York Times mwezi uliopita kuwa idadi ya wanajeshi wa Ukraine waliouawa katika mzozo huo ni 70,000. Katika podcast hiyo, Trump alisema mzozo wa Urusi ni vita ambavyo havikupaswa kutokea. Aliituhumu serikali ya rais wa Marekani Joe Biden kwa kushindwa kuizuia na kusema hali sasa imezidi kudhibitiwa kiasi kwamba makubaliano ya amani ni vigumu zaidi kufanyika kuliko ingekuwa kabla ya kuanza. Trump alirudia ahadi yake ya awali ya kumaliza mzozo huo na kupata makubaliano iwapo atachaguliwa tena kuwa rais wa Marekani mwezi Novemba. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.